Through bleeding Esther aliweza kupoteza a lot of blood na ikawezekana kwamba ingekuwa inaendelea hivyo ingemweka at danger. Hiyo pete ushaitoa katika nini yako ama ushaitoa kabisa ama hujawahi toa?
Hiyo pete sikuwahi toa. Hiyo pete imekaa tu hapa. Hata si ilikuwa imenifinya, hata unaona ilikuwa imenifinya.
Ya, naona pale hadi imetani imekuwa red.
Nilikuwa nikitoa
Cameraman sijui unaweza ona hadi imekaa red.
nilikuwa nikitoa nasikia uchungu. Sasa after kutoa hiyo pete ndo sasa nilifaint juu za zile nikiwa hapo tumbo ilikuwa inaniuma but hata kusimama nilishindwa.
Esther aliweza kulazwa. So yesterday I think mkiona episode ya jana, the Esther alikuwa na complain about tumbo. So after that nikaamua like acha nimtembelee hospitali. Babake aliniambia ashamchukua hospitali. So this hospital mleta. Unfortunately sasa babake ako kazini, alimwacha hospitali, so nimeamua kumtembelea. Nijue Esther anaendeleaje, nijue kuko vipi. Nimejaribu kureach daktari anaelezea what's happened. Ashaniambia kidogo but nikaamua acha reach Esther peke yake pia aniambie kuna na vipi. Esther, mambo?
Poa.
Kwaje?
Uko poa?
Unaweza kaa, unaweza vumilia ukae tuongee ukiwa umekaa. Pole. Tumbo endelea aje?
Tumbo inaniuma sana.
Unaweza ongea kwa sauti kidogo.
Tumbo inaniuma sana. But itapoa tu.
Shida walisema ni shida ni gani?
After kugongwa hivyo so kubleed. So venye niligongwa hivyo na Kelvin nilibleed sana but wameniambia itakuwa tu sawa.
Nimekwambia utakuwa sawa. So umekaa hapa kutoka jana, kutoka saa ngapi? Juu nikitoka huko kwenu ilikuwa about saa 1 jioni. What happened?
Ilifika tu mahali saa tumbo ikakata tu kabisa, ilikuwa saa 2 tukikuja.
Tumbo ikaanza kukuuma kabisa.
Ilianza tu kuniuma hata sasa kusimama nikashindwa.
Unajua kuna mafans wameenda huko wakisema kwamba eti Esther anajifanya maybe aliamua aliabort ndio maana imekuwa hivyo.
Hapana, mimi sijafanya kitu kama hiyo. Ni venye tu Kelvin alinigonga tu.
So madaktari wanasemaje?
Daktari wamesema itabidi nikaekaa hapa ndo tuone venye itakuwa juu sasa hata saa hii nasikia tu vibaya kabisa.
So guys, nimeweza kuongea na daktari wa hapa. So akaniambia kwamba Esther, the moment Esther aligongwa, you know she's pregnant. Alimgonga like kuna hizo veins za nini za tumbo na uterus, so ni kama ilimfanya a bleed. Ilimfanya bleed. So through bleeding Esther aliweza kupoteza a lot of blood na ikawezekana kwamba ingekuwa inaendelea hivyo ingemweka at danger, na ameweza kupimwa akaambiwa kwamba pregnancy iko. So kuna wale walikuwa wakisema eti kwamba Esther ameabort ama Esther amefanya kitu kingine. Hapana, Esther hajafanya hivyo. Esther in that moment, kama watch that clip, huyo msenda alitokea akaweza kumgonga, and the moment alimgonga ni kama alimgonga kwa nini, kuna ile time alimshika kumgeuza. Kama hujaona that clip, rudi at my channel utaweza kuona hiyo clip. Hiyo time ni kama alimgeuza, ndio time aliweza kumgonga tumbo na ikakuwa hivyo. So Esther, tukiwa na hiyo time uliniambia kwamba uko unasikia vibaya tumbo, what happened?
So hapo hivyo siku sikuwa nasikia vibaya tumbo venye tulikuwa hiyo place. So I think tu venye huyo alinigonga sikuwa nasikia kitu. After kwenda home kukaa tu nasikia tumbo, nasikia tumbo. Babangu so akatoka job ndo nikamwambia tumbo inaniuma.
Oh. So na hapo hospitali umepatiwa nini? Umepatiwa dawa gani? Maji umewekewa kiwango kipi na damu umeongezewa ama vipi?
Saa zile singeweza kuona guy. Saa zile singeweza kuona, siwezi jua, huenda labda umuulize daktari.
Ungeweza kuona vipi?
Unajua tukikuja hapa nilikuwa nimefaint.
Ulikuwa umefaint?
Juu naona babangu ndo aliniambia asubuhi ati nilikuwa nimefaint.
Wow, so guys, this thing is so serious. This thing is so serious. So kuna nyoko akisema like mbona tushishike huyu Kelvin, tumshike. Yeah. We planned of that tuweze kumtafuta but tuweza kutembelea place anakaa tu kumpata. So we are planning again tuweze kufika huko tuone kama tutampata.
So justice lazima ifanyike kwa Esther, na the kitu alimfanyia si kitu kizuri. Zile vitu uliambiwa ulitoa.
Sasa after kutoa hiyo pete ndo sasa nilifaint juu za zile nikiwa hapo tumbo ilikuwa inaniuma, but hata kusimama nilishindwa. After kutoa hiyo pete sasa ndo daddy aliniambia ndo nilifaint.
So guys, jana mkiangaa uli watch the previous episode, Esther kuna pete alikuwa amepatiwa na Kelvin na shanga, so alizitupanga but alikuwa amebaki na pete. So babake alikuwa anataka kufukuza Esther, amwambie kwamba amekuwa kichwa ngumu. Juu Esther alikuwa anasema Kelvin akimuita anajipata tu ameenda. Esther akasema kwamba si kupenda kwake anaendanga, ni venye inakuanga tu anajipata ameenda. So ilikuwa preferred kwamba hizo pete aweze kutoa na hizo vitu zote aweze kutoa, aweze kutupa. Na babake akasema kwamba kama atafanya hivyo then anaweza consider about that. Tumbo inauma sana.
Inaniuma sana.
So wamekupatia any dawa yote ama kitu kingine?
Walinipea madawa nikakunywa.
Eh?
Nilipewa.
Dawa peke yake. Na maji, damu umeongezewa ama ni maji peke yake?
Maji tu.
Maji peke yake. Mimi nasikiaga mtu akipoteza damu anaongezewa damu pia, ama maybe kupoteza sana.
Labda sikupoteza sana. Unajua hata hizi vitu zote venye zinafanyika nilikuwa confused, sijui. Unaona.
Kelvin, you may be watching. Kelvin anaweza kuwa huko nje anaangalia this thing. Kelvin, hebu imagine what this girl ana go through. Si kitu ya mchezo. Si kitu ya mchezo. So guys, I decided kwamba nikuja hapa niangalie Esther nijue iko vipi. And everything itakuwa na happen, I decided kwamba nikuwe naweka on camera so that justice inaweza fanyika. Vitu zingine nikifanya nisipoweka kwa kamera, justice itafanyikia umrembo. So that's why I decided like anything itakuwa na happen, nitakuwa nakuja hapa na I take it down, tuongea na Esther hapa, tutajua vile anaendelea, ndio tunakuwa sure about it. Ndio tukisema like tuache hivyo, tusifanye kitu chochote, tuachane na hii maneno, tuiachie hapo, Esther atapata justice. Kelvin alikuwa anamwambia atoe mimba by force. Esther alikuwa ameenda hadi hospitali aweze kutolewa kwa chemist, akaitisha aweze kutoa mimba, lakini ikawezekana kwamba babake aliweza kugundua mapema na akasaidia Esther hapa. So Esther anasema kwamba hizi vitu zimekuwa kimwandama, akiambiwa afanye kitu anajipata amefanya, si kupenda kwake. Akiambiwa afanye kitu chochote anafanya tu bila kupenda kwake. So keep on praying for Esther, muombee kabisa. Hizi vitu zina happening, hizi vitu happen. Maybe some of you wanaweza ona Esther ako na makosa, Esther asikizi mzazi. Esther, uliona babaka alijam sana jana.
Babangu alisema
Alikuwa anataka akufukuze. Eh?
alikuwa anataka kunifukuza, so after hapo, after mlienda akaniambia nitoe hiyo nini sasa, hiyo pete.
Na ni kweli hizo vitu, ni kweli ulikuwa nazo hizo mashanga?
Nilikuanga nazo. Kelvin alikuwa ameniletea, silikuwa hataki.
Nataka unieleze ilianza vipi hadi kafikia place Kelvin alikupatia hizo vitu?
Ai, sasa si unajua ukiwa kwa ndoa, sasa wacha niseme ilikuwa
Kwa ndoa, wenyewe ulikuwa kwa ndoa ama kwa relationship?
hiyo ilikuwa ndoa juu tulikuwa tunakaa pamoja. So alikuja tu nazo kama surprise. Ingine ilikuwa ya red, ya white na ya black. Akaniambia babe, surprise. So venye tu sasa akaniambia acha nikufunge. Nikamwambia acha tu nitajifunga kesho. Ati hapana, unalala nazo leo. Si mi nikajiachilia akanifunga. Mi so sikujua kama itafika place ikuwe hivi.
Hizo vitu kuna vile ziliwahi kusumbua. Unajua unasikianga hizo vitu ukiwekwa sometimes na kusumbua kama ni za kiuchawi. Kuna vile ziliwahi kusumbua.
Hizo vitu zilikuwa za zingine nilikuwa si nakaa hivi sijielewi ni nini nafanya, sijielewi hata kidogo. Ama anaweza toka tu kwa nyumba, hata akikuja siwezi muuliza umetoka wapi. Nakuwa tu niko tu, simuulizi.
Unajua hizi vitu mimi nasikianga stories. This is the first time naanza kusikia hizo vitu. Nasikianga tu stories like unaweza pete sijui nini nini, sijui zinakugeuza unafanya kitu kipi sijui nini. So it's a true thing.
Ni ukweli.
Na jana ukiambia babako kwamba Kelvin alikuwa anakuita, unajipata umeenda. Ni ukweli ama ni kujitetea ulikuwa unajitetea?
Hapana, si kujitetea. By the way, Kelvin alikuwa akiniita.
Hata najikuta tu nishaenda, nasahau kitu babangu amesema nikaa hapo. Naenda tu, akili iwezi kuwa sasa kukaa kwa nyumba, najiendea tu.
So wacha nikuulize kitu kingine. Ukiwa like ulikuwa unatoka ukienda, ulikuwa unajirealize umeenda ukafanya kosa ama like ulikuwa unaona ni kitu kenye kiko sawa?
Mimi sikuwa naona kama ni kosa, mi nilikuwa naona tu niko sawa. Nilikuwa naona tu sijafanya makosa.
Na kanisa, si ulikuwa unaenda kanisa? Ulikuwa unaenda kanisa bado kama umevalia hizo vitu?
Eh, nilikuwa naenda church na nilikuwa nimevalia. Kwanza nilikuwa wakiomba, guys, sitaki hadi waombe sijui.
We? Like wakiomba ulikuwa na feel like
Yaani nafeel kitu roho yangu yani itaki.
Wow, guys. Hizi vitu mtu husikia kwa hadithi na vitu vingine. Unasikia cha kimefanyikia Esther hapa. Anasema ukiingia into a relationship na Pastor Kelvin aliweza kumpatia pete fulani na mikufu, akaweza kujifunga mashanga. So the moment alijifunga, huyu msichana akiwa kwa relationship, Kelvin alikuja kama amechelewa, hakuwa anaweza kumuuliza, alikuwa anaona ni jambo tu la kawaida. Hakuwa anafanya kitu chochote. Ilikuwa tu jambo la kawaida, akikuja ni jambo la kawaida. Ha?
Hata alikuwa akiniomba kama pesa. Najikuta tu nishampea.
Without hesitation.
Yaani najikuta tu nimempea. Yaani akisema tu baby nataka kwenda place na sina fare. Na najikuta tu nishampatia pesa. Hata bila kuuliza unaenda wapi.
Eh?
Hii pete kwanza nikamuuliza mbona umenivalisha hapa? Ati mimi nataka ikuwa hapa. He. So hata sikuwa napingana, kila kitu tu yenye alikuwa anafanya mimi nilikuwa naona tu ni sawa.
Sio pete ushaitoa katika nini yako ama ushaitoa kabisa moja waitoa?
Hiyo pete sikuwahi toa. Hiyo pete imekaa tu hapa. Hata si ilikuwa imenifinya, hata unaona ilikuwa imenifinya.
Ya, naona pale hadi imeturn imekuwa red.
Nilikuwa nikitoa
Cameraman sijui unaweza ona hadi imekaa red.
nilikuwa nikitoa nasikia uchungu.
Ulikuwa ukitoa unasikia uchungu.
So inabidi tu ikaa hapo.
Wa? So Esther, me I was preferring na kuambia uweze quick recovery kutoka hospitali. Na hiyo mimba yako Esther, tafadhali. Aki baba yako anakupenda. Eh? Sijaona baba kama huyo guys. Mshaona baba kama huyo? So so caring.
Unajua babangu after kuona hizo vitu after kufaint, sasa leo ndo aliniambia yenyewe inavaa chini, hata kama mtoto anatoka akienda, inavaa chini pia umsome umuone huyu mtoto ako sawa kweli, kumbe si kupishana pishana. Ndo akaona kumbe hata alikuwa na makosa jana.
So hizo pete ndo zilikuwa zinafanya sometimes unarudishia babako vibaya.
Eh, nilikuwa najikuta hata nimemjibu tu vibaya ama nimpanie mlango nitoke.
Guys, hizi vitu mnasikia kwa stories. Now here is the reality. So girls outside there, boys outside there. Once umepatiwa hizi nini kama hii, mimi yangu hii ni nikajitengenezea, nikaandika jina langu. Hii inaweza kuwa iko pia hapo.
Na hii ni daddy alinibuyia.
Yeye ni alikubuyia. So ukipatiwa mikufu, Ukipatiwa vitu za kunini, eh? Ukipatiwa vitu za kuvalia, kindly kwanza jua. Unaweza patiwa, upatiwe hii bracelet, upatiwe pete, upatiwe necklace. Before you wear it, jua kwanza what's the meaning of this thing. Unaweza patiwa ukavalia vitu zingine ujue unavalia vitu vipi. Like Esther, my sister Esther hapa alivalia. Esther anasema alipatiwa shanga, akapatiwa pete, akapatiwa nini kingine? Bracelet. Eh? Akavalia. So the moment alikuwa anavalia, Esther alikuwa anacontroliwa. Anything alikuwa anaambiwa afanye, anafanya. Hata Esther amenivumbulia siri akaniambia kwamba the time yenye alipigwa na Kelvin akafukuzwa, Kelvin amemuita mara kadhaa na anajipata ameweza kwenda huko. Sio kupenda kwake.
Hata sikuwa namuuliza na bibi yake ako wapi. Imagine yeye akili haikuwa. Mimi nilikuwa tu najikuta nishaenda. Tushaenda na hata sijui alikuwa ananipitisha aje sijui.
Ulikuwa unakaa tu zuzu unajipata tu umeenda.
Eh, nilikuwa yani najipata tu nishaenda.
What? Guys, these things are so so dangerous. These may act as a lesson to others huku nje. When ni dem, when ni boy unaingia into a relationship, kindly be so so careful. Be so careful.
Some other things that tunafanya hapa, they act as a lesson too. Zinawafunza pia huko nje. Zinawafunza. So mmoja kimefanyika dada yetu hapa, Esther aligongwa, saa hii tumbo inamsumbua. Alikuwa na mimba na akagongwa tumbo. So the moment aligongwa tumbo imemletea that problem. Sasa unasikia na bleed. Sasa umeacha kubleed? Hujaacha kubleed. Iko sana kama ya jana imepungua. Kuna difference?
Saa imepungua, iko kama ya jana.
Imepungua.
Eh, iko kidogo saa hii.
So amekuambia unaweza kaa hapa for how long?
I think inaweza toka kesho.
Eh?
Naweza toka kesho.
Unaweza toka kesho. Na babaka alikuleta amekuja kuona leo ama hajakuona bado?
Si unajua job lazima aende na naweza kuja kama saa 1 hivi.
Saa hii jioni. Unajua alinipigia simu asubuhi akaniambia Esther nimemwacha hospitali, jana alienda kazidiwa. So I had to try. Unajua na yeye ni kama babangu by the way. Ule mzee nimpatia respect. I've never seen mzee kama huyo. I've never seen. Heko kwake by the way. Na God endelea kumbless. So amenipigia simu leo asubuhi akaniambia kwamba Esther ako hospitalini. Jana vile ulitoka ukamwacha huko, usiku ilifika akazidiwa. Hata kama alikuwa amenikosea bado ni mtoto wangu. Hata kama amenikosea bado ni mtoto wangu. So akaniambia tu niweze kufika hapa nimjulie hali. So nimefika hapa kumjulia hali na nikaona it's better ni wa update. Niwaambie venye Esther anaendelea. Juu kwa ukiulizia Esther anaendeleaje, Esther anaendeleaje, Esther ako hapo.
Unajua baba yangu kuona hiyo pete sasa kunifeindisha. Si akachukua hadi simu pia akatupa akasema sasa hii pia ni ya mashetani.
Alitupa simu yako.
Alitupa simu yangu. Ai, aliniambia atanibuyia ingine. Hiyo line hata hataki nikuwe nayo tena.
Nataka kutumia a different. Ndio maana nimekupigia simu yako ijaingia leo.
Eh, leo nimekuwa mteja. Ametupa.
Babako, aish. Mimi sioni kama anaweza kuwa na uvumilivu kama babako. Yaani after all those zimempitisha through na ako na that thing bado anakuweka. Jana nataka kufukuza kitu kingine kwa sijui nilimwambia sikufukuza akakuacha.
Eh, aliniacha juu alifikiria tu najua, so huwa anakumbuka jina yenye aliniweka ya mamake.
Jina mamake.
Anajiambia tu he, hapana.
So Esther kindly ukitoka hapa, acha tufuate those things. Tumeplan kwamba huyu msee tutamwacha hivyo, tutamtafuta na lazima sheria itafanyika. Vitu zako zilinunua kwa ile nyumba, tuta make sure kwamba tumezichukua, hatuwezi tukaziacha hivyo. Sawa? Yeah, so wewe endelea kupumzika, feel when you feel, unaona una feel poa, then we'll make sure kwamba kile kitu kitakuwa poa na this hospital nitaiweka private. Sitaki ijulikane ni wapi juu huyo jamaa tunamuogopa sana. Sawa? Sasa nani anakuchunga hapa?
Sasa niko tu na daktari hapa.
Eh? Daktari.
Daktari tu.
Eh. Lakini alisema babaka alisema atakuja, utakuja, atakuja hapa.
Eh, atanikujia kuniona tu.
Eh.
Alafu akaekae ndani aende. Si kesho pia ataenda job bado.
Eh. Okay, sawa. So guys, Esther kwa hapa, tutajua vile kunaenda, venye ataendelea kukaa tutawaonyesha. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like. Esther hapa nilimfungulia a channel anajiita Esther Lifestyle. Link yake nimeweka hapo chini. Kindly fika kwake, subscribe na tusonge zaidi.